Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo zimeendelea kukaa juu yetu kwa namna ya kipekee, na ndio maana imekupendeza tena siku nzuri ya Jumamosi ya leo kutupa nafasi nyingine nzuri ili Bwana tukaweze kukutumikia. Ninakutukuza Mungu wangu na Baba yangu kwa neema hii ya kipekee kabisa. Peke yako utabaki kuwa Mungu kwenye maisha yetu, na ndiyo maana twaja mbele zako kwa mioyo ya unyenyekevu kabisa, ukisema asante kwa neema hii ambayo Baba umeiachilia juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Baba yangu kwa neema ya kipekee kabisa, Roho Mtakatifu, wewe ambaye umekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na imekupendeza tena katika majira haya tupa neema hii ili tuweze kuwa hivi tulivyo. Ninakubariki Bwana wa mabwana, ninakubariki Mungu wa miungu kwa neema hii. Ninaomba utuoshe na kututakasa kwa damu yako katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na karibu Roho Mtakatifu tunapoenda kusikia neno lako la uzima. Karibu Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tuweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru sana Mungu mwaminifu ambaye ametupa neema ya kukutana tena siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Jumamosi, Jumapili na Ijumaa huwa ni siku tatu ambazo huwa tunapenda kuzitumia kinabii kwa ajili ya maombi maalum ya kufunga ya wikendi. Tunapenda sana kuyaita maombi ya kinabii ya wikendi, ambayo huwa tunakuwa na hizi siku tatu tukimlingana Bwana katika maisha yetu. Na kwa kweli ninamshukuru sana huyu Mungu ambaye ameendelea kutusaidia na kutuwezesha. Namshukuru Mungu kwa kweli. Na kwa hiyo nitumie nafasi hii pamoja na maombi yako ambayo unaweza ukawa nayo binafsi, nitumie nafasi hii kukualika kwenye maombi yetu katika siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Kwa hiyo ninapenda kukuita kwa wito huo tena, tukaweze kuungana pamoja ili tukaweze kumtumikia Mungu. Na wewe ambao ulikosa nafasi ya jana, leo ni siku nzuri. Ulikosa nafasi ya leo, basi kesho ni siku nyingine pia nzuri Bwana anaenda kutupa. Mpendwa mwana Mungu, nimekuwa nikijifunza pamoja nawe kwa habari ya uinjilisti. Mungu amenipa neema kujifunza somo hili maalumu ili tukaweze kuwa na matunda katika mwaka huu. Hii imekuwa dhamira yangu katika mwaka huu kwa sababu tulivyokuwa hata tunaanza kwa ajili ya mwaka huu, nilisema kwamba tuweke malengo kwamba angalau kila mmoja wetu amzalie Yesu tunda moja, amzalie Yesu tunda moja tu katika mwaka mzima. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu Baba amekuwa akinipa neema ya nguvu kuweza kufundisha somo hili kwa habari ya uinjilisti, na tangu juzi nimekuwa nikifundisha baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vinatuzuia kufikia malengo ya kumletea Yesu matunda. Kama utakumbuka vizuri, nilizungumza nawe nikasema usikubali kitu chochote kikuzuia kufikia lengo. Kajifunza na wewe pia siku ya jana nikasema masumbufu ya dunia kwa namna yoyote ile yasikuzuie. Jambo la tatu ambalo leo ningependa kulisema, tusisumbuke, tusipoteze muda kushughulikia mavuno ambayo hayajaiva. Tusipoteze muda kushughulikia mavuno ambayo hayajaiva. Bwana Yesu anazungumza kwenye Luka sura ya 10, anajaribu kuzungumza kwa upana sana kwa habari ya mavuno. Anatumia lugha hii. Sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu, na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ninachotaka kuzungumza hasa ni kwa habari ya mavuno ambayo yamekwisha kuiva. Yesu hapa anasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Anapozungumza kwa habari ya mavuno ni mengi, maana yake anasema kwamba mavuno yako tayari, yamekwisha kuiva, yamekwisha kuiva. Mimi ninataka nizungumze kwamba mojawapo ya kikwazo, na mimi sitaki wewe ujisumbue na hiki kikwazo. Usikubali kusumbuka kuvuna mavuno ambayo bado hayajawiva. Ni kosa ambalo mara kadhaa huwa tunalifanya, kutaka kuvuna mavuno ambayo bado hayajaiva. Kila roho, kila mtu ambaye amejiweka kwenye ufalme wa Kristo kwa ajili ya kumvunia Bwana matunda, anapaswa kuijua kanuni hii kwamba mavuno ya Mungu yameiva katika au yapo katika nyakati tofauti tofauti za kuiva. Kama mavuno yanapaswa kuiva mwezi huu wa pili, ukilazimisha mwezi wa kwanza kuyavuna, hayatakuwa yameiva, hayatakuwa yameiva. Lakini ukweli ni kwamba milango imekwisha kufunguliwa kwa ajili ya mikoa mbalimbali kwa ajili ya mavuno ya kimbingu katika majira na nyakati tofauti tofauti. Baada ya muda, lazima tuelewe milango itafungwa, milango itafungwa. Ndiyo maana ni vizuri sana kila mmoja wetu akatambua jinsi ilivyo muhimu kumvunia Bwana matunda. Siku moja Bwana Yesu akazungumza lugha moja ya kinabii kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 9 mstari wa kwanza kisoma mpaka ule wa 4, anazungumza lugha ya kinabii, anasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Alafu akazungumza neno la kinabii kwamba imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Anasema imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mimi nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mpendwa mwana wa Mungu, ninatamani ulielewe hili, tamani ulielewe hili. Yako majira ya kufanya kazi ya Mungu. Nilikuwa ninazungumza na kijana wangu mmoja ambaye nimekaa naye sasa, huu ni mwaka wa 3, na wakati ninaanza kukaa naye alikuja akijionyesha kwamba anatamani kumtumikia Mungu, anatamani kufanya kazi ya Mungu, na mimi nikamwambia kaa hapa magotini nikufundishe kazi. Nikamfundisha kazi, nikawa najaribu kumweleza namna ambavyo ni muhimu sana kuweza kutambua majira ya kufanya kazi, kwa sababu leo unaweza ukawa unauchezea muda huu, lakini ukianza kufanya kazi ya Mungu leo kwa uaminifu na kwa juhudi, baada ya miaka 10 hautakuwa hivi leo ulivyoanza. Of course mimi sikumwambia baada ya miaka 10, nilimwambia miaka 5. Nilimwambia baada ya miaka 5 ukiwa unamtumikia Mungu kwa uaminifu, maana yake utakuwa na kanisa kubwa tofauti na hivi leo ulivyo, hauna kanisa. Nikamwambia anza kazi ya Mungu, anza kazi ya Mungu. Lakini mantiki yangu ni nini? Watoto wa Mungu, Tuna majira ya kufanya kazi. Kuna muda utafika hatuwezi kufanya kazi ya Mungu. Ndio maana Yesu akasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maada ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kuna majira wapendwa, hatutaweza kufanya kazi. Nafikiri wazee wanaweza wakanielewa hili ninalolizungumza zaidi kuliko ambavyo mtu mwingine anaweza kanieleza. Ukikutana na wazee ambao wanampenda Mungu leo, ukiwauliza kwamba nini wanakitamani kwenye maisha yao leo, watakwambia wanatamani warudi katika ujana wakiwa wameokoka, wakiwa na shauku hii ya kumtumikia Mungu alionayo leo. Lazima watakushuhudia kuhusu hilo. Kuna majira mpendwa yanafika, hatutaweza kufanya kazi. Yaani achana na mambo mengine, lakini tu katika hali ya kawaida, hata katika nguvu tu za kimwili, kuna majira yatafika hatutaweza kuifanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hatutakuwa na nguvu, hatutakuwa na uwezo. Kuna majira yanakuja ambayo hatuwezi kuhubiri Injili kwa sababu hata miili yetu itakuwa imechoka, macho yetu yamechoka, hayawezi kusoma Biblia, nguvu hatuna. Ninapenda sana kuambia vijana, miaka 10 iliyopita nilikuwa na uwezo wa kuendesha gari kutoka Mwanza mpaka Lindi. Leo siwezi, siwezi hata kidogo, utaniua kabisa. Siwezi kuendesha gari kwa mwendo wote huo. Hata tu nikisema nitoke Dar es Salaam mpaka Lindi, bado ninafika nimechoka. Kwa nini? Umri umeenda, majira yameenda. Kuna majira ya kufanya kazi, mpendwa mwana Mungu. Vijana mliokoka, mnielewe, haya ni majira yenu ya kumtumikia Mungu, wala si majira mengine. Haya ni majira yenu. Haya ni majira ambayo unabii unawabeba. Maana Mungu kumtumia Yohana mtume anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Unaona sasa, mnatembea kwenye nyakati za kinabii. Vijana mnatembea kwenye nyakati za kinabii, mnatembea kwenye nyakati za kinabii kwa sababu Biblia inasema nguvu mnazo, sio nguvu hizi za kimwili, nguvu za kiroho zinaweza kukaa ndani yenu. Neno la Mungu linaweza likakaa ndani yenu, alafu mmepewa neema ya uwezo wa kumshinda yule mwovu. Maana yake haya ni majira ambayo mnaweza mkayasimamia kinabii. Kuna majira hamwezi mkaifanya kazi ya Mungu kama ambavyo unaweza ukafikiria leo. Itumia nafasi hii vizuri kumtumikia Mungu, ndugu yangu, baba, mama, kwa nguvu hizi ambazo leo ulizo nazo, mtumikie Mungu, mtumikie Mungu. Vijana mnielewe vizuri sana, uko umri wa kumtumikia Mungu ambao Mungu anaweza akakutumia kwenda kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Kuna majira huwezi ukawa na vurugu za kuingia vijijini kama leo ulivyo na nguvu hivi. Kuna majira huwezi mpendwa, kuna majira huwezi. Ninadhani baadhi ya watumishi wa Mungu, nitumie neno hili la kibinadamu, baadhi ya watumishi wa Mungu wakubwa wanaweza wakanielewa hiki nikikizungumza kuliko ambavyo mtu mwingine anaweza akanielewa. Wanaweza wakanielewa kwamba inawezekana kwa sababu ya position ambazo leo wamezifikia, wanakumbuka kipindi kile walivyokuwa hawana position, walivyokuwa wanaweza kufanya vurugu za kiroho katika kuhubiri Injili. Walikuwa wako flexible kufanya kazi ya Mungu, walikuwa wako flexible kukesha kwenye mikesha, mchana wanahubiri Injili, usiku wanafanya hiki, wanafanya, walikuwa wako flexible. Lakini leo kwa sababu ya position fulani fulani hawawezi kufanya kama walivyokuwa wanaweza kufanya zamani. Mtumishi wa Mungu, mtumikie Mungu leo, mtumikie Mungu leo, bado unayo nafasi. Kuna majira yanakuja, huwezi ukaifanya kazi ya Mungu kama unavyofikiria. Mara kadhaa huwa ninapenda sana kutafakari kila nyakati ambazo ninaweza nikawa ninaumwa. Mtu ukitaka kujua thamani ya utumishi, kipindi ambacho unaweza ukawa unaumwa, huwezi kuinua mguu, huwezi kuinua mkono, huwezi kuinua sauti, huwezi kufanya kazi ya Mungu, huwezi kwenda madhabahuni, huwezi kufanya hiki. Hayo ndiyo majira utakayojua namna ambavyo ni jambo la thamani kupata muda wa kumtumikia Mungu. Muda wa kumtumikia Mungu ni wa thamani sana kwenye maisha yetu. Tuutumie vizuri mpendwa wangu, tuutumie vizuri katika majira haya, tuutumie vizuri kwa sababu kuna nyakati zinakuja hatutapata neema ya nguvu hiyo, hatutapata neema ya nguvu hiyo mpendwa, hatutaweza kuwa na nguvu hizo za kuifanya kazi ya Mungu kama ambavyo leo tuna nguvu hizi, hatutapata nafasi hiyo. Kwa Mungu akusaidie, tuutumie muda huu mzuri, tungali tuna nguvu. Ninasema na vijana, Mungu awatumie kwenye nyakati hizi, kwa sababu zinakuja nyakati ambazo hatuwezi kufanya kazi kama ambavyo leo tunaweza kufanya katika nyakati zetu hizi za siku za leo. Ujumbe ni mfupi kwako, usipoteze muda kuvuna mavuno ambayo bado hayajaiva. Lakini kwa sababu mlango uko wazi, fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu. Ndio maana huwa ninapenda kuhubiri kwa habari ya vijana. Ninapenda kuwa na vijana. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya vijana unawekeza nguvu, unawekeza nguvu, unawekeza nguvu. Yamekuwa ni matamanio yangu sana. Ninatamani sana sana kuwa na outreach kwenye shule za sekondari, shule za msingi, kwenye vyuo. Ninatamani sana kwa sababu hili ni kundi muhimu sana la kuweza kuwekeza katika jamii zetu hizi za nyakati hizi za siku za mwisho. Mungu aweze kukusaidia kuifanya kazi hii. Mungu aweze kukusaidia mpendwa mwana Mungu kuifanya kazi hii. Hebu tumia muda huu, tumia muda huu. Unapotumia muda wako kuvuna mavuno ambayo bado hayajaiva, unaweza ukakatishwa tamaa kwenye huduma ya uinjilisti. Unaweza ukakatishwa tamaa. Kwa nini? Utaona kwamba utumishi wako unapoteza muda, hauna matunda. Kwa hiyo hebu jifunze kukaa katika mavuno ambayo yako tayari kuiva, tuweze kuyavuna katika nyakati hizi. Mungu amekupa wewe. Hebu mvunie Yesu matunda kwa gharama yoyote ile. Kwa gharama yoyote ile, mvunie Yesu matunda. Jitahidi kumvunia Yesu matunda mchana, usiku, jioni, wakati wote mvunie Yesu matunda. Mavuno yapo, yako tayari kabisa kuvuna. Kwa hiyo usihangaike na mavuno ambayo bado hayajaiva. Yako mavuno ni mengi, mavuno ni mengi. Hebu sisi tujitahidi kuweza kufanya kazi ya Mungu katika majira haya na nyakati hizi ambazo ni nzuri kabisa, ili tuweze kumvunia Yesu matunda. Mathayo sura ya 10 mstari kuanzia ule mstari wa 7, Yesu anajaribu kusema na wale mitume. Anasema kuanzia mstari wa 5, anasema hao tenashala Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni bure, mmepata bure, toeni bure. Biblia inasema tufanye kazi ya Mungu as long majira yanaturuhusu tuweze kufanya kazi yake. Mpendwa mwana Mungu, tufanye kazi ya Mungu. Na mimi ninakutia moyo katika Bwana, tufanye kazi ya Mungu maadamu nafasi bado ingalipo, bado muda ungalipo, neema bado ingalipo, neema bado ingalipo. Wewe mtoto wa Mungu ambaye hujaokoka bado, hujaanza kumtumikia Yesu, hujaanza kujitoa, neema ya utumishi bado iko pamoja nawe. Ninataka tuungane pamoja kumtumikia Yesu. Hebu wewe ambaye unatamani kujitoa kumtumikia Yesu, sema sala hii pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Ninatamani nikutumikie Bwana. Kungali na nafasi ya kufanya hivyo. Ningali bado na nguvu, ningali bado nina neema. Bwana, ninaomba unisaidie nikutumikie. Ninaomba unisamehe namna ambavyo sijajitoa katika kukutumikia wewe. Bwana, ninaomba unirehemu. Lakini kwa neno lako hili, naomba Bwana uniponye niweze kuifanya kazi yako sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu nisaidie, neema yako iniatamie katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, moja ya kitu ambacho ninatamani sana uzingatie ni namna ambavyo unaweza ukapata neema kujiunga na watu ambao wako makini kuifanya kazi ya Mungu. Hili ni ombi langu kwako. Mungu akuwezeshe kuunganisha nguvu kumtafuta Mungu aweze kukusaidia kuifanya kazi ya Mungu kwa juhudi kabisa. Mungu hebu aweze kukusaidia katika hili, katika jina la Yesu. Nataka niombe nawe nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini nikukumbushe kwamba leo Jumamosi ni siku nyingine ya maombi yetu ya kinabii. Kwa pamoja na maombi yako mengine, hebu ungana pamoja na mimi tumuombe Mungu kwamba atupe kiu na shauku ya kumtumikia kwenye nyakati hizi. Tulijifunza jana tukasema kuna watu wengine lile neno linazongwa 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 zongwa na mambo ya dunia hii na shughuli za dunia hii na anasa za dunia hizi. Mpendwa wangu, ninakuombea kwamba shughuli za dunia hii zisije zikakusababisha ushindwe kumtumikia Mungu katika majira haya, lakini uendelee kujitoa kwa juhudi kabisa ili ukaweze kumwona Mungu. Mithali 8:17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Biblia inasema wazi hivyo. Hebu endelea kuongeza bidii katika kumtumikia Mungu, maana Bwana anataka kutusaidia tuweze kuifanya kazi hii kwa utukufu wake. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amefanya tena maamuzi siku nzuri ya Jumamosi ya leo ili aweze kukutumikia wewe Bwana. Ninamuinua madhabahuni pako Baba, nikimwombea neema na nguvu, e Jehova, ukamsaidie kukutumikia wewe, ukamsaidie kukutumikia wewe, maana kuna majira yatafika hatutaweza kuwa na nguvu za kukutumikia wewe. Yako majira ambayo hatutaweza kufanya kazi yako Bwana, yako majira ambayo hatuwezi kufanya kazi yako Mungu wa mbinguni, lakini as long bado majira tunayo leo, kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyosema, imenipasa kuzifanya kazi zake Baba aliyenipeleka kungali bado mchana, usiku waja ambapo hatutaweza kufanya. Baba, tunaomba neema usiku utakapokuja kwenye maisha yetu tuweze kuifanya, tusiweze kufanya kazi yako, basi tuwe tumeweza kuifanya kazi katika majira mchana. Baba, ninaomba neema hii Mungu ikatusaidie katika jina la Yesu, ili tuweze kusimama katika kusudi na mapenzi yako Bwana. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea mtoto wako huyu ambaye amekubali kufanya kazi yako Mungu katika majira haya. Ninawaombea vijana hawa wa kike na wa kiume katika mazingira yetu ya Lindi, mazingira yetu ya Mtwara, mazingira yetu ya Pwani, Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mwanza na maeneo mbalimbali ya nchi, Nairobi, Uganda, Kampala, maeneo ya Amerika na maeneo yote. Tunaomba neema yako Mungu kwa ajili ya vijana katika nyakati hizi walio tayari kujitoa kukufanyia kazi Mungu, kukuvunia roho zilizopotea Baba. Ninaomba neema kwa ajili ya vijana, tunakiombea kizazi hiki, maana neno lako limesema nasi unaandikia vijana kwa sababu wana nguvu, na neno lako Mungu limekaa ndani yao na wana uwezo wa kumshinda shetani. Mimi ninaliombea kundi hili la vijana wa kike na wa kiume katika mazingira yetu Bwana, ukaendelea kukiwezesha kukujua wewe na kukutumikia wewe katika majira haya, wangali na nguvu Baba, ninawaombea katika jina la Yesu. Ninaomba rehema kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume waliopoteza nguvu zao katika maisha ya ujana wao na kupeleka kwa ufalme mwingine, hata wakashindwa kukutumikia Bwana. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yao, usiwahesabia hatia hii, lakini kwa kuwa Baba wamesikia, ninawaombea neema ya kwamba wakaweze kusimama tena kwa upya, waweze kukutumikia wewe Mungu wa kweli na wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukawasaidie Mungu wangu, ninaomba ukawatie nguvu kwa utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wema wako na fadhili zako Baba, ninaomba vikawafunike, na wewe Mungu kapate kuwasaidia. Ninaikabidhi Jumamosi ya leo mikononi mwako Baba, ninawafunika watoto wako. Wako wengine ni wagonjwa, ni wadhaifu kabisa Baba, wanahitaji msaada wako, wamekulilia kutoka vilindini Baba, wakihitaji msaada wako, na mimi ninawaleta mikononi mwako Baba. Siku nzuri ya Jumamosi ya leo Baba, ninaomba waponye Mungu wangu, ninaomba waponye katika jina la Yesu Kristo, kwenye kila udhaifu, kwenye kila ugonjwa na fadhaa, e Bwana, ninaomba waponye Mungu wangu katika jina la Yesu. Wema wako na nguvu yako ninaomba Baba ikawe juu yao, wewe ukawainue, wewe ukawaponye, wewe ukawatunze, wewe ukainue Bwana na kuwaponya katika jina la Yesu. Nguvu zako ninaomba Roho Mtakatifu zikapate kuwatamia. Nina mimi ninakushukuru Baba uzima, kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Waangalie watoto wako hao ambao wamekata tamaa na kuvunjika moyo kwa sababu ya mambo kadha kadha, ninawaombea neema ya kwamba Bwana ukapate kuwatia nguvu na kuwawezesha, wewe ukawaponye na kuinua tena roho zao, ili wakaendelee kutumia wewe Baba katika maisha yao, katika jina la Yesu. Ninaibariki Jumamosi ya leo, ninaachilia damu yako mwana-kondoo juu ya mjoli wako huyu kila anapoenda kuingia na kutoka. Bariki kazi ya mikono yake, mifugo na mashamba, kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ukawatamie Mungu na kuwatunza na kuwajalia neema tena kuendelea kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukaendelee kuachilia neema ya uamsho kwenye makanisa yetu na makundi yetu ya utumishi ambao Bwana umetuita, makundi yetu ya vijana, wanawake. Baba, ninaomba ukatupe neema ya kuwa na uhuisho Mungu ndani yetu, ili tuweze kuifanya kazi yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Mungu ikawe juu yetu. Basi tuseme nini juu ya hayo ikiwa Mungu uko upande wetu? Ni nani aliye juu yetu? Na mimi ninakutukuza nikisema asante Baba, tunapoenda kutumikia Jumamosi ya leo, tupe neema ya kupiga hatua tena na kulitumikia kusudi lako katika mapenzi yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ninaomba, amen. Penda mwana Mungu, Mungu wangu akubariki. Mimi ni mtume wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru. Mungu wangu aliye hai akubariki na kutakia Jumamosi ya baraka kabisa, na Tukutane tena kesho na Mungu akubariki.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.